Na mambo kadha ambayo nahitaji kuyasema kwenu ninyi watumishi wa halmashauri ya Mbozi kwa ujumla wenu, pamoja na ndugu wanahabari ambao mko hapa leo. Kwanza nianze na wanahabari ambao kwa kitambo kirefu ninyi wa mkoa wa Songwe tuliwamisi sana sana sana, tuliwakosa kwa muda mrefu, takribani zaidi ya nusu mwaka hamkuwa pamoja nasi, lakini hatimaye leo mmerejea kwenye ukumbi huu kufanya na kazi na sisi halmashauri ya Mbozi. Karibuni sana. Lakini nawashukuru pamoja na vikwazo ambavyo vilikuwepo ambavyo mlisema hamwezi kufanya kazi na halmashauri, lakini leo mmeamua kuja. Niliwaombeni radhi sana kwamba halmashauri ya Mbozi sio ya mtu mmoja, haiundwi na upande mmoja, inaundwa na baraza la madiwani pamoja na watumishi. Hiyo ndio inaitwa halmashauri. Jambo likifanyika kwa upande mmoja, manake hilo ni jambo la upande huo, lakini si la halmashauri. Tulivyokaa hapa mbele leo ndio halmashauri, ndio halmashauri. Sasa najua mlikwazana na mkurugenzi aliyepita, leo hayupo, mmerejea. Kwa hiyo niwakaribishe kama mwenyekiti wa taasisi hii kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kwa nguvu, pamoja na wananchi wa wilaya ya Mbozi hawa 516,000 ambao sote tupo hapa kwa ajili yao. Nawashukuru kwa heshima mliotupa leo, mmefika. Mtuvumilie kwenye changamoto ambazo zilikuwepo hapo awali, lakini hasa kwa kaimu mkurugenzi ambaye upo leo na umeamua kwamba tufanye kikao hiki, naomba utoe ushirikiano chanya kwa wanahabari hao, utoe ushirikiano chanya, ushirikiano mzuri. Wananchi wanahitaji ulaji wa habari, kujua mambo ambayo yanaendelea kwenye maeneo yao ya kiutawala na viongozi wao wanafanya nini. Hakuna sababu hata moja ya kuendelea na migogoro ambayo sio ya lazima baina yetu sisi taasisi ambayo ni halmashauri na wanahabari. Wanahabari wana karamu zao. Majuma kadhaa yaliyopita ilikuwa ni juma baya kidogo. Nilisikia kaka wangu mpendwa, rafiki yangu Amos Makalla. Nyuma kidogo nikasikia wanahabari wa mkoa wa Katavi wameondoa ushirikiano nao. Juma hilo lililopita hilo akaondolewa. Wiki hiyo hiyo haijamalizika, kule ambako Mbozi nako kwa maana ya Songwe mlikuwa hamna mahusiano na mmekata mahusiano na halmashauri, nako ikawa vile vile. Nikatafakari tu kwamba hivi ina maana ni ninyi ndio mmepelekea Makalla toke au imekuwaje? Kwamba mahusiano ni jambo la msingi, sisi viongozi na ninyi wanahabari, ili kile ambacho tunakifanya kifike kwa wananchi ambao ndio walengo ambao tunawatumikia, lazima tuwe na mahusiano mazuri miongoni mwetu. Kwa hiyo mimi nasema kwako mkurugenzi, mahusiano na hawa waliosimama hapa mbele ni ya muhimu kweli kweli, ni ya muhimu sana sana. Kwa ni matarajio yangu kwamba kuanzia sasa mtaendelea kushiriki kwa 100% kufanya kazi na halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Wilaya ya Mbozi na watu wengi, hayuko mwenyekiti peke yake, hayuko mkurugenzi peke yake. Wilaya ya Mbozi ina wananchi 516,000. Hawa wote wanahitaji kupata huduma na kupata utekelezaji wa yale ambayo tunakusudia kupitia ninyi wanahabari. Watumishi mlioko hapa, najua wazi hapa katikati tumekuwa na changamoto ambazo zilipelekea kukatike na mfumo wa mawasiliano kupitia hawa wanahabari kama ambavyo nimeeleza. Dhamira ya serikali hii ni kuona kwamba tunatoa huduma kwa 100% kwa wale waliokuwa walenga. Pamoja na changamoto nyingi tulizokuwa nazo katika halmashauri yetu ya Mbozi, lakini bado watumishi mliopo mlitimiza wajibu wenu kwa asilimia kubwa kweli kweli katika mambo mengi.
Jambo la kwanza ambalo mlitimiza wajibu vizuri, pamoja na changamoto za migogoro ya ndani kwa ndani iliyokuwepo baina ya watendaji na baraza la madiwani, lakini watumishi wengi mlijipambanua, mlitimiza wajibu wenu. Ndiyo maana tumekusanya mapato kwa 101% mpaka Jumatatu iliyopita. Hongereni, hongereni sana kwa kufanya kazi hiyo. Tumebakiza mwezi mmoja na wiki moja, tumekusanya 101.6%. Hii inaashiria kwamba migogoro iliyokuwepo ndani ninyi mliweka kando, mlitimiza wajibu wenu miongoni mwenu. Ndio maana nalazimika niwapongeze na niwashukuru kwa kazi ambayo mliendelea kuifanya. Ushirikiano ndio unaoleta matunda. Kujenga msingi huu uliopelekea kufikia malengo haya kutimizwa kabla ya mwezi mmoja kumalizika, kufikia 101%, na katika ile robo ya miezi, robo zile tatu za miezi 9 tulikuwa tumekusanya kwa 78% ya ndani, lakini 113% ya malengo ya kila robo, kwamba kila robo tunapaswa kukusanya kwa 25% 25% ili baada ya robo 4 tutimize 100%. Sisi katika robo zile tatu tulikuwa tumekusanya 113% ambazo ilipelekea tukaongoza kitaifa kwa kukusanya vizuri mapato katika nchi ya Tanzania. Sasa nisipowapongeza nitakuwa na changamoto yangu binafsi. Tuliongoza Tanzania, bado tamaa yangu kama mwenyekiti na halmashauri yangu hii, tunahitaji kuongoza tunapokuwa tunafunga mwaka. Nyie mnasemaje? Tunaweza tuweze? Tunaweza tuweze? Pigeni makofi kwa kuweza.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.